Mpaka dakika hii ninavyokuambia hapa nimenuniwa ndugu yangu. Yaani nitumie fursa hii maiki tukufu ya Crown Media.
Ah. Naam, naam.
Eh bwana.
Yeah.
Kumomba msamaha mama.
Okay.
Kusema kweli inaweza kawa sio nzuri. Unajua sometimes tukaongea vitu usijue kitapokelewa vipi iko kitu. Kwa hiyo kwa upande wake hajakipokea vizuri na.
Interview iliyoifanya Marioo pale Wasafi FM na kusema kitu ambacho watu wamekitafsiri kwa njia tofauti. Alisema kwamba endapo ikitokea kwamba mpenzi wake kwa sasa hivi ambaye ni Paula akamcheat, yeye atakuwa na lingine la kufanya zaidi ya kumwacha bana. Sasa leo hii hapa pia amepata fursa ya kuanza kufanya mahojiano na kituo cha Crown FM samahani, na Marioo akaulizwa kuhusiana na swala hilo hilo. Bana, Marioo aliamua kuchukua fursa hiyo kuweza kumuomba radhi, kumuomba msamaha Paula kwa hiyo kauli ambayo alikuwa ameisema, sababu kwa mujibu wa Marioo bwana anasema kwamba Paula hakupendezwa kabisa na kauli ambayo Marioo alikuwa ameisema wakati anafanya interview kule Wasafi. Anasema kwamba hajapokea kabisa vizuri mpaka Marioo anakuja kufanya interview pale Crown FM. Alisema kabisa kwamba Paula alikuwa amemnunia, yani ameacha minuno ya kutosha kule nyuma. Sasa pia alisema kwamba baada ya yeye kusema hivyo na Paula alipata fursa kuweza kupitia pitia comments pale chini na akawa anaona maoni ya watu, vitu ambavyo walikuwa wanavisema, yeye akajisikia vibaya. Sasa akamnunia nani? Akamnunia Marioo. Sasa Marioo bana, kama mtoto wa kiume akaamua kupisha shetani apite, akafunika kombe mwanaharamu apite, kupitia kituo cha Crown kama ulivyosikia mwanzoni pale kwenye clip hii hapa, ameamua kuja na kunyenyekea kumwangukia Paula na kumwomba msamaha bwana. Anasema kwamba anachukua fursa hiyo kumwomba radhi kwa matamshi ambayo alikuwa ameyasema, sababu anasema kwamba kwa upande wa Paula bana, anahisi kabisa kwamba labda kama mapenzi yamepungua. Mapenzi ya Marioo kwake yamepungua, ndio maana anaanza kutoa kauli kama hizi hapa, kauli ambazo zinaonyesha kabisa kwamba anamuhisi vibaya. Yaani mbona kwanje aje kumuhisi kabisa kwamba kesho na kesho kutwa huenda akamcheat, na mbona afanye maamuzi ya kitu ambacho hata hakijafanyika. Sasa kwa kauli hizi hapa Marioo akaamua kuomba msamaha. Je, kwako wewe shabiki, unajua kila siku mimi huwa napenda nikikupa taarifa, wanapenda sana nikutana maoni yako pale chini kwenye comment section. Sasa alichokifanya Marioo, una nini cha kusema kuhusiana na hili? Tafadhali unaruhusa kabisa kuweza kudrop kwenye comment section pale chini, sababu hiyo nafasi huwa ipo wazi kwa ajili yako wewe ambaye unafuatilia Rama K Online.